أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بالتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kuzitaka rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni tofauti na miezi mingine iliyopita, mwezi ambao una fadhail nyingi, mwezi ambao unatofautiana na miezi mingine kimazingira, lakini vile vile unatofautiana na miezi mingine kimaanawi. Tunapoangalia katika kimazingira, tunasema kwamba mwezi wa Ramadhani umetofautiana na miezi mingine kwa sababu unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mazingira mazima ya Waislamu yanabadilika. Bimaana kwamba kila mmoja anahisi ya kwamba sasa nipo au nimo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni tofauti na miezi mingine. Lakini vile vile jamii zetu pia zinabadilika, kwamba kuna baadhi ya mambo katika jamii yanakuwa hayafanyiki. Kwa nini? Kwa sababu umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kutofautisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine, tukiachana na masala ya kutofautiana kimazingira, tukiachana na masala ya kutofautiana katika swala zima la kijamii, lakini ukiingia katika swala la kimaanawi, kuna mambo mengi sana ambayo yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na hayo mambo hayapatikani katika miezi mingine. Ndugu zanguni, katika dakika hizi chache za kipindi chetu cha darsa la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mambo mengi ya kujifunza, kuna mambo mengi ya kuyaangalia, kuna mambo mengi ya kufaidika nayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Unaweza ukaamua ukafaidika au ukajifunza mambo hayo mengi kutoka katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini unaweza ukaamua ukajifunza fadhail na baraka na mambo mazuri yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia riwayat, kupitia ahadith za maasumin alaihim afdalu salat wassalam. Lakini unaweza ukatumia au ukaamua kujifunza mambo yaliyo mazuri na yanayopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kupitia aqwal za mawasi, kupitia aqwal na visa vya waja wema, kupitia aqwal na visa vya maulama. Haya yote ni mambo ambayo mtu unaweza ukajifunza kwayo ili uweze kupata faida na fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao baraka zake, ubora wake, mambo yake mazuri mengi yanapatikana katika ndani ya mwezi huu, hayapatikani katika miezi mingine 11. Ndugu zanguni, kwa dakika hizi chache katika darasa letu la leo, darasa ambalo litakuwa ndio mwanzo wa darasa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakuwa tukiangalia kwa upana kidogo khutba ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khutba hii ina mambo mengi sana ya kujifundisha. Ni khutba ambayo inamgusa kila mmoja katika wanadamu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ni khutba ambayo inaigusa kila jamii ya wanadamu. Yaani huwezi ukaisoma khutba hii ukasema kwamba khutba hii labda inawahusu watu fulani, kwamba khutba hii inawahusu tu watu waovu, au khutba hii inawahusu tu maulama, au khutba hii inawahusu tu labda watu wasomi wa dini. La, khutba hii aliyeitoa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Shaaban kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni khutba ambayo inagusa maisha ya kila mtu, inagusa tabia ya kila mtu, inagusa mambo ya kila jamii ya wanadamu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kujifunza katika khutba hii. Ni khutba ambayo imepokelewa na alim miongoni mwa maulama wakubwa katika ulimwengu wa Kiislamu anaitwa Sheikh Saduq, lakini kwa sanad mu'tabar, kwa silsila ya wapokezi iliyo mu'tabar kutoka kwa al-Imam Ar-Ridha Ali ibn Musa Ar-Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hadithi hii au khutba hii ameipokea al-Imam Ar-Ridha alayhi salam an abaihi, kutoka kwa baba zake, kutoka kwa maimamu waliotangulia kabla yake, ambaye ni baba yake al-Imam Musa al-Kadhim. Lakini al-Imam Musa al-Kadhim ameipokea khutba hii kutoka kwa baba yake al-Imam Jaafar as-Sadiq al-Musaddaq fi al-qawl wal-fi'l. Na pia al-Imam as-Sadiq alayhi salam ameipokea khutba hii kutoka kwa baba yake al-Imam Muhammad al-Baqir. Lakini al-Imam Muhammad al-Baqir ameipokea khutba hii kutoka kwa baba yake al-Imam Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin. Na Zainul Abidin kaipokea riwaya hii au khutba hii kutoka kwa baba yake al-Imam al-Husayn alayhi salam. Na al-Imam al-Husayn ameipokea khutba hii kutoka kwa baba yake al-Imam Ali alayhi salam. Na al-Imam Ali amemsikia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akitoa khutba hii, akizungumza na Waislamu, akiwaelekeza Waislamu ni namna gani wanatakiwa kuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni jinsi gani waupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni jinsi gani waishi nao mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zanguni, khutba hii ni ndefu, hatutaweza kuizungumza katika darasa moja, bimaana kwamba darasa zetu kutokana na muda kwamba ni mchache, tutajitahidi kuwa tunasoma vipande vipande katika kila darasa ili tuweze kuikamilisha khutba hii, khutba tukufu, khutba adhim, khutba ambayo laiti kama sisi kama Waislamu tutaweza kuishi kulingana na khutba hii inavyotuhimiza, kulingana na mafundisho yanayopatikana katika khutba hii kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi kila mmoja wetu ataweza kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akiwahutubia watu, anaeleza Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, qal inna rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam khatabana dhata yawm, kwamba siku moja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitukhutubia. Faqal, na akasema, Ayuha nnas innahu qad aqbala ilaykum shahrullah bilbarakati warahmati walmaghfira. Alimamu Ali anasema, alisema Nabi Muhammad alipokuwa akituhutubia siku moja kwamba ayuha nnas, enyi watu, innahu qad aqbala ilaykum, hakika umekujieni nyinyi, shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bilbaraka, mwezi ambao ndani yake una baraka, warahma, lakini vile vile ndani yake una rehma, walmaghfira, na vile vile ndani yake una msamaha. Mambo makubwa yanayopatikana katika mwezi huu, zawadi bora na nzuri inayopatikana katika mwezi huu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ndani ya mwezi huu ndani yake kunapatikana baraka, kumi la baraka, lakini vile vile warahma, na kumi la rehema, lakini vile vile walmaghfira, na kumi la msamaha. Haya ni mambo matatu makuu yanayopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Anaendelea anasema Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, shahrun huwa inda Allahi afdal ash-shuhur, kwamba ni mwezi ambao inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afdalu shuhur, ni mwezi ulio bora kuliko miezi mingine. Wa ayamuhu afdalul ayyam, lakini vile vile na masiku yake ni bora kuliko masiku mengine ya miezi mingine iliyopita. Walayalihi, na mausiku yake, afdalul layali, ni bora kuliko mausiku ya miezi mingine. Wa saatih afdalu saat, lakini na masaa yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kuliko masaa ya miezi mingine. Huwa shahrun, nao ni mwezi ambao duitum fihi ila dhiyafati llah, mmeitwa nyinyi katika dhifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana kwamba nyinyi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mmekuwa ni wageni kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu mwezi huu ni shahrullah. Innahu qad aqbala ilaykum shahrullah, huu ni mwezi mtukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, na nyinyi mmeitwa katika mwezi huu, kwa hiyo mmekuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waju'iltum fihi min ahli karamatillah, lakini mmejaliwa nyinyi katika mwezi huu kuwa ni miongoni mwa watu wenye karama. Anfasukum fihi tasbih, la ilaha illa Allah, pumzi zenu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni tasbih. Yani wewe unapopumua hali ya kuwa umefunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, umejiziwia na mambo yote ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyafanya katika mwezi huu, Nabii Muhammad anasema pumzi yako wewe unayoipumua ni tasbih mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaumakum fihi ibada, la ilaha illa Allah, lakini usingizi wenu mnapolala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mnahesabiwa kwamba mnafanya ibada. Wa amalukum fihi maqbul, lakini vile vile matendo yenu, mambo yenu mazuri mnayoyafanya katika mwezi huu Makbul ni yenye kupokelewa. Wa duaukum fihi mustajab, lakini vile vile dua zenu mnazoziomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mustajab, ni zenye kujibiwa. Dua yako utakapoiomba, ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakuhakikishia kwamba dua yako ni mustajab, ni yenye kujibiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa baraka hizi zote, kwa mambo mazuri yote haya yanayopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa mujibu wa khutba ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, fasalullah, basi muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbakum, fasalullaha rabbakum, muombeni Mwenyezi Mungu mlezi wenu, biniyatin sadiqa, kwa nia zilizokuwa zina ukweli, kwa nia sawasawa, kwa nia safi. Wekeni nia nzuri za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhani. Wa qulubin tahira, lakini na nyoyo zenu ziwe safi pale mnapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An yuwaffiqakum lisiyamihi, akuwafikisheni kuifunga au kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa tilawat kitabe, lakini na kuwafikisheni kusoma kitabu chake, yani Qur'ani. Anasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa inna shaqi, hakika ya muovu, man hurima ghufranullah fi hadha ash-shahr al-azim, ni yule ambaye ataharamishiwa msamaha wa Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu. Ndugu zanguni, hutuba ni ndefu, kuna mengi ya kujifunza katika mwezi huu mtukufu. Kubwa zaidi ni kudumu katika suala zima la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuzitakasa nia zetu na kutakasa nyoyo zetu, ili yale tunayomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuwafikisha na dua zetu ziwe ni makubul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia kuwa ni miongoni mwa wale ambao saumu zao zitakuwa ni makubuli katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao matendo yao yatakuwa ni yenye kukubaliwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao pumzi zao zitahesabiwa kuwa ni kumsabihi, ni tasbihi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, tutosheke na hiki kwa leo. Inshallah katika darasa litakaloendelea tutaendelea kuangalia hutuba hii, kwani kuna mengi ya kujifundisha katika hutuba hii ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyoitoa katika mwezi wa Shaaban katika Ijumaa ya mwisho kwa ajili ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ila huna aktafi wa aqul lakum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.